Mchungaji Yanga, shikamoo hapo.
Marhaba, habari yako bwana?
Salama kwema.
Safi kabisa.
Pole na kazi, pole na majukumu.
Asante sana, asante sana bwana.
Sawa sawa.
Ndio.
Tulikuwa tumesubiria mchezo kwa hamu wa Kariakoo Derby, lakini kilichokuja kutokea mchezo ukaota mbawa.
Ndio.
Kwa maoni yako, wewe unazungumziaje tukio lililotokea ambalo lilisababisha mpaka shabiki mmoja wa klabu ya Yanga kupoteza maisha kwa sababu ya tafrani zilizokuwa zimetokea pale uwanjani?
Yeah. Kweli hili ni tukio la kusikitisha, tukianza na mwanachama mwenzetu aliyetoka Mbeya kupoteza maisha kwa kuegemea nguzo iliyokuwa na umeme akapoteza maisha. Tumesikitika sana, tunamwombea kwa Mungu ampokee amlaze mahali pema peponi. Hilo ni sikitiko la kwanza. Sikitiko la pili ni kuhusu kuahirishwa mechi. Kuahirishwa mechi ya Simba na Yanga ni uhuni umefanyika.
Ni uhuni
Ni uhuni umefanyika tena kwa kiwango cha lami.
kivipi?
Simba na Yanga ni timu ambazo zinajuana muda mrefu. Simba na Yanga ni watu ambao wanajuana itikadi zao na imani. Hata kama ingekuwa ni Simba ndo wao wenyeji, kwa scenario iliyotokea wasingeweza kuiruhusu Yanga. Hizo ni kutokana na itikadi zao na mila zao na tamaduni zao walizozirisi kutoka kwa mababu zao.
Scenario gani zilitokea?
Hizo scenario nafikiri wote mnazijua kwamba Simba na Yanga akiwa mwenyeji haruhusu mtu yoyote kuingia ndani ya uwanja kama yeye anamiliki uwanja ule. Kwa ufupi ndo hivyo, ndo scenario za tamaduni ambazo zimejengeka miaka mingi. Miaka yote Simba alikuwa anaenda Zanzibar, Yanga enda Bagamoyo, wanakutana siku ya mechi. Hakuna timu ambazo zilikuwa zinasema leo mimi mwenyeji au mgeni naenda kucheza mechi kwanza, kesho ndo tuende uwanjani. Ilikuwa hakuna hiyo. Sasa haya mimi nayosema, wa kulaumiwa namba moja kabisa ni TFF. TFF lile tangazo la Simba kama hawachezi limetolewa usiku saa 4.
Ndio.
Ina maana wamelisoma. Kama walikuwa na nia ya kusaidia mpira wetu wa Tanzania kutoka saa usiku ule mpaka saa 12, wangeweza kuitana kamati zao mpaka saa 4, wakawa wamekaa wakatoa jibu la kueleweka, watu wasingefungua mageti, wasingekata tiketi, wangejua mechi hamna kutokana na kilichokuwa kimeandikwa na Simba. Lakini TFF wenyewe, bodi ya ligi, waliendelea kusimenti kwamba timu mechi ipo na watu waendelee kukata tiketi, na watu wakakata tiketi, mageti yakafunguliwa, wakaanza kuingia. Saa 6:15 mechi bado ipo. Saa 8 wanakuja kuahirisha mechi, hakuna, kutokana na malalamiko ya Simba. Tumekaa vikao, tumeona wanahoja. Sasa swali la msingi, walivyoiona ile barua, kwa nini wasiwaite kwanza kabla ya kututangazia kwamba mechi zipo? Kuna watu wametoka Mbeya, kama wangetangaza saa 2, saa 3, saa 4 kwamba mechi hamna, watu wasingekaa mpaka saa 8, wangeweza kugeuza kurudi makwao.
Wangeweza kugeuza kurudi makwao. Kwa hiyo wewe shutuma moja kwa moja unazitupa TFF.
Shutuma nazitupa TFF, na hii TFF si yote, ni bodi ya ligi tu.
Bodi ya ligi
Bodi ya ligi imeleta uswaiba, imeleta kujuana, imeleta kuwabeba Simba.
kivipi?
Simba TFF wamebebwa kwa sababu ya kanuni. Kama kanuni inaelekeza, mimi nimezisoma, kama kanuni inaelekeza mechi ikiahirishwa itachezwa siku ya pili, mbona hawakutangaza kwamba tarehe 9 mechi inachezwa?
Mechi ikiahirishwa inachezwa siku ya pili.
Kanuni zinasema mechi ikiahirishwa, lakini vitu vya kuahirisha ile mechi havikuwepo kwa sababu ni majanga ambayo yanaitwa ambayo ni majanga makubwa kama mvua, kama nini, wameainisha kwenye yale maelekezo yao. Lakini yale yote hayakuwepo kwa maana hizi sababu zilikuwa ni nyepesi tu, wangeweza kuiahirisha alafu wakatangaza kesho mechi itachezwa, kwa sababu hakuna maafa yaliyofanyika pale, hakuna umauti umeutokea, ina maana matatizo yalikuwa ni ya kawaida tu. Kwa hiyo wangeweza kuiahirisha, kwa hiyo wakatangaza tarehe 9 itachezwa kama kanuni inavyoelekeza kwamba siku moja mechi itachezwa. Kwa hiyo wao wamevunja kanuni, Yanga wamevunja kanuni na Simba kavunja kanuni. Nani wa kulaumiwa sasa kama yeye ndo baba wa mpira?
Baba wa mpira ndo anatakiwa kulaumiwa. Baba wa mpira ndo anatakiwa kulaumiwa hapo. Ukiangalia Simba ni mtoto na Yanga ni mtoto. Wewe baba ndo unatakiwa ukae kwenye msimamo wako. Sawa. Baada ya kutoka tamko la kuahirishwa kwa mchezo huo, tuliona klabu ya Yanga ilileta timu uwanjani. Sasa hii ilikuwa na tafsiri gani hapo kwa nyinyi mashabiki?
Kuleta timu uwanjani ni kutimiza tu zile kanuni za kimchezo, kwa sababu huwezi kudai pointi wakati wewe mwenyewe ukwenda uwanjani. Lazima uende uwanjani utimize zile sheria za kufunga goli moja huku, kufunga goli moja huku, alafu unaondoka. Mambo mengine sasa unawaachia mamlaka. Lakini kukosa kufanya mazoezi ya nusu saa hauwezi ukaondoa haki ya watu ambao wametoka mbali. Yanga ile mechi ya kujifunga Kajiri, Simba anafungwa, wanajifunga wao goli la Kajiri. Yanga hawakufanya mazoezi. Kwa hiyo hakuna kanuni inayomzuia mtu kwamba asipofanya mazoezi asicheze ile mechi. Unaona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wamekaa. Huyo Steven Mguto mwenyekiti wa bodi ya ligi mpaka saa 6 anatangaza mpira. Kilichomfanya akageuka ni nini wakati sheria anazijua? Kama ilikuwa tatizo lile limetokea naye ni mwenyekiti, kanuni sana anazijua, kwa nini aliendelea kutangaza mechi ipo? Hiyo moja. Pili, kama wao walikuwa sahihi, ndani ya kikao hicho hicho kuna mjumbe mmoja amejiudhuru akisema kwamba yanayoendeshwa kwenye kikao hiki si kufata kanuni. Ina maana yule naye hazijui kanuni.
Nazijua kanuni.
Sasa ni nini kilichomfanya ajiuzuru? Kwa hiyo ina maana kuna kanuni zimekiukwa wazi wazi.
Wanasema kujiuzuru bado ni taarifa ambayo sio sahihi.
Kujiuzuru?
Wanasema kwamba ni taarifa ambayo sio sahihi.
Kujiuzuru. Huyo Ntairaje sije.
Wanasema inasemekana.
Philemon hajajiuzuru. Basi kama hajajiuzuru, vyombo vya habari vyetu tu hatutaviamini tena. Kwa sababu mimi sina mtu wa kuniambia nikamwamini zaidi ya nyinyi vyombo vya habari ambavyo tunavitegemea. Kama wametoa kwamba amejiuzuru na hajajiuzuru, basi hamna haja hata ya kununua magazeti, hamna haja ya kusikiliza vyombo vya habari. Sisi tunafuata kila ambacho vyombo vya habari wanatuletea na ndo tunawaamini kwamba nyinyi mnaleta habari sahihi.
Sawa. Sasa umesema kwamba mnataka kupewa pointi 3, lakini mchezo ulikuwa ushaahirishwa, ina maana hakukuwepo na msimamizi yoyote, hakukuwepo referee, kamishna wa mchezo. Hizo pointi 3 zitapatikanaje?
Kupewa pointi 3, kila mtu anayedai haki yake anadai kupata kila alichokipoteza. Sisi tutaendelea kudai haki yetu. Wanaoweza kutupa pointi 3 ni wao wenyewe TFF ambao wanashughulika na mpira wao. Lakini sisi tutahangaika mpaka mwisho tupate haki yetu. Kama itatokea wametunyima, tueleze ni sababu zipi, lakini sisi tumeeleza katika kanuni. Simba wamekiuka kanuni nyingi. Hata wao wenyewe kwenye barua yao wameelekeza kwamba wakati wanaenda Taifa hawakumjulisha meneja wa uwanja wala kumjulisha mwenyeji wa mchezo. Sasa kama hao wote hujawajulisha, wewe kula utafunguliwa na nani?
Jana imetoka taarifa, klabu ya Yanga imetoa msimamo wake kwamba haipo tayari kucheza mchezo kwenye tarehe yoyote itakayopangwa ndani ya msimu huu, iwe tofauti na ligi kuu.
Viongozi wametoa tamko tu. Hata sisi wenyewe wanachama, wapenzi na washabiki wa Yanga, hata kama ingetolewa tarehe nyingine ya kwenda kucheza, hakuna mwana Yanga ambaye angenyanyua mguu kwenda kucheza. Kwa sababu haya maamuzi hayajaamuliwa kimpira, yameamuliwa kimapenzi, yameamuliwa kuwalinda watu.
Kwa nini?
Kwa habari nilizonazo, Kamara anaumwa, Chemaroni anaumwa, Ngoma ana kadi sijui 3 naye hasingecheza, Shomari asingewezekana kucheza, Chasambi mgonjwa, watu watano. Kwa timu kama Yanga ile una gap la watu watano utapelekaje hata kama ingekuwa ni wewe? Kwa hiyo hapa kilichotumika ni kutumia ujanja tu kwamba hata wao waliokuwa naenda walikuwa wanajua Yanga hawezi kutukubalia tuende.
Ndio sababu.
Mimi nakuuliza swali, kama Simba ndo angekuwa wenyeji wa mechi ile, Simba akaenda muda ule angeingia? Yanga angeenda muda ule angeingia?
Sijui, labda unisaidie.
Jibu asingeingia. Hizi timu tunazijua, tumekulia hapa hapa tunaziona. Kama wao wenyewe wanapigana bunduki, wanapigana mpaka bunduki zinatoka nani pale Chang'ombe, polisi wanakuja kuamua. Wao hawajui, hawalioni hilo. Cha hapa mimi nacho walaumu zaidi ni TFF, wanaleta uswaiba, wanaleta mapenzi, wanaleta na kubebana, wanashindwa kuhurumia watu waliotoka mbali, watu waliotumia gharama zao, watu walioingia kuriski maisha, kwa sababu kusafiri kutoka sehemu ni kuriski maisha. Katikati hapa kuna lolote. Haya, mtu katoka Mbeya kule amekuja kukatia maisha uwanja wa Taifa. Kama ile mechi ingekuwepo angeingia ndani, asingeweza kukaa na kusikitika. Hiyo ina maana kwenda kuegemea nguzo ile, amechoka, anatafuta support ya kuweza kulinda mwili wake, kumbe ndio mauti unamwita. Lakini kama mechi ingekuwepo asingekuwa na haja ya kuegemea hiyo nguzo, angeingia moja kwa moja tu uwanjani.
Sasa nikushukuru sana mchungaji.
Asante sana bwana, nina mengi ya kuongea, lakini kwa sababu tuko wengi, Na sisi hapa utaratibu wetu alitupangia mwenyekiti wetu Mzee Kabwea ni kwamba lazima mtu aongee, lakini uongee kwa hisia, usiongee kupitiliza ukaleta toflani katika vyombo vyetu hivi vya habari na chama chetu cha mpira. Lakini mimi napeleka ujumbe, TFF wajitathmini sana, waache kuweka mapenzi, waache kuweka ule uswaiba wa kubebana, utatufikisha mbali. Tunadharaulika, watu wametoka Kenya, wametoka wapi, inakuja kuahirishwa kwa nusu saa. Asante sana bwana.
Nashukuru sana.